Mwanza. Bahati nzuri tunaishi wilaya ya Ilemela, zamani ilikuwa yote Mwanza, tulikuwa tunaishi tarafani, lakini siku hizi zimetengana kidogo, tumetenganishwa na mto Milongo, lakini nyumbani kwetu ni Mwanza kwa baba na mama, ambapo wanaishi pale Ilemela. Nikisema Ilemela namaanisha njia ya kwenda airport, lakini kwangu ninapoishi ni Kiseke jirani. Karibuni sana. Kwa hiyo ninapokuja hapa,
Katika hotuba yake, Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu taifa alisisitiza kujenga chama imara chenye nguvu ya kiuchumi ili kuepuka utegemezi na kuwa chama ombaomba. Kwa mantiki hiyo, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza kimekuja na mradi wa ujenzi wa nyumba 6 ambazo ni full furnished apartments, kati yake 4 ni za chini na 2 za ghorofa moja moja katika kiwanja namba 52 Block A eneo la Traffic Point, jirani kabisa na Ikulu ndogo ya Mwanza. Kukamilika kwa ujenzi. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu wa nyumba 6 hadi kukamilika utagharimu kiasi cha takriban shilingi milioni 687. Vyanzo vya mapato. Tuna vyanzo vikubwa viwili vya mapato. Cha kwanza ni mapato ya ndani ya CCM ya mkoa, lakini cha pili ni michango ya wanachama na wadau na wapenzi wa CCM kama ulivyokuja mheshimiwa hapa. Hatua iliyofikiwa na mategemeo ya kukamilika kwa mradi. Hadi sasa ujenzi wa nyumba isiyo ya ghorofa umefikia 60% na ujenzi unaendelea. Kwa nyumba 2 za ghorofa ujenzi utaanza baada ya kupata vifaa na mahitaji mengine ya ujenzi. Hata hivyo, bado mahitaji ni makubwa, hivyo CCM bado inaomba vifaa kuendelea na ujenzi. Vifaa hivyo ni saruji, nondo, mchanga, mbao, simenti, rangi na kadhalika. Mategemeo yetu ni ifikapo Julai 2024 ujenzi wote uwe umekamilika kwa 100%.
Mimi sina la kusema, langu mimi ni kukaribisha wewe uongee na wana CCM, lakini pia uongee na wana Mwanza. Karibu sana.
Mama Samia oye! Ng'ara CCM ng'ara! Asante sana katibu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yangu Omari Mtua. Asante viongozi wote ambao mmejitokeza kuja kunilaki. Ninaona mapenzi makubwa ya wanamwanza, kama mvua inanyesha na watu wamekubali kuloa, mimi ni nani? Ninashindwa jinsi ya kuanza kusema kwa sababu nikiwaona leo ni siku ya Jumapili, kuna wengine hawakwenda hata kwenye ibada ya kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu wao kwa kukamilisha mwaka, lakini wamekuja kunipokea mimi. Ni mapenzi ya namna gani? Sina cha kuambia zaidi ya kusema asanteni sana, asanteni sana, na Mungu atawabariki. Ujio wangu huu nimekuja baada ya kuombwa. Pamoja na kuwa mimi ni mkazi wa Mwanza, Ilemela, labda nikianza kujitambulisha mnaweza mkawa mnanijua na asilimia kubwa wanaweza mkawa ni ndugu na jamaa na marafiki. Mimi kwa majina naitwa Leonard Mahenda Qwihaya, ni mzaliwa wa Ilemela. Ilemela hapa kama njia ya kwenda mahakamani, hapo ndipo kwa wazazi wangu. Amina. Na kwa mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu wazazi wangu bado wako hai. Kwa hiyo nikija Mwanza au nikiwa Mwanza nikisikia kiu ya maziwa na kwenda kunyonya kwa mama. Nani kama mama? Ndugu yangu katibu wa chama aliniletea barua ya maombi kuwa wamekwama katika jengo lao, lakini bahati mbaya hakutaja ni eneo gani.
Ukitaja Capri Point ni sehemu ya uzunguni, ni sehemu ambayo katika Mwanza, yani ndio sehemu ambayo imechangamka. Sasa mimi sikujua, ameniorodheshea vifaa vyote, na mimi hata leo nimemwambia kuwa nitapenda nikapaone. Wakasema kabidhi kwanza, nikamwambia hapana, vitu vyote nimeleta, lakini nataka nione. Lakini nimesikitika sana, nimeleta mbao naamini zitafaa, lakini nimeleta mabati ya kawaida. Mabati ya kawaida kwa hapa na Capri Point vinafanana ndugu zangu? Hapana. Hayo mabati yapo, watu tutabadilisha, tutaleta mabati ya migongo mipana. Kwa hiyo ndugu zangu, vitu vyote nimeleta, mabati mbao size mbalimbali kama nilivyoorodheshewa. Nafikiri walisema mbao 4x4, mbao 500 na kitu. Yote orodha niliokuletewa nimeikamisha na mbao zaidi ya 1000 na kitu kwenye gari na mabati. Lakini mabati itabidi tubadilishe, tuweke mabati yanayofanana na sehemu ya hapa. Unajua, aombaye hupewa. Nina kama siku 6 hivi, wakati wa mchakato wa mimi kuja huku, ndugu yangu mbunge wa jimbo hili, hili jimbo gani? Nyamagana. Alinipigia akaniomba, akasema, bwana, tuna changamoto na ofisi za Chama cha Mapinduzi. Kwa ndugu yangu Mneki, wewe ndio Mneki namba 1. Kwa hiyo tunaomba utusaidie tujenge ofisi za Nyamagana za kata. Akaniambia kuna kata 18. Na leo hii asubuhi nimeongea naye, akaniambia katibu wangu yuko hapo. Pamoja na kuwa tumeongea kwenye simu, lakini simu haikutosha, akaja na barua ya maombi ya kumsaidia vifaa vya ujenzi. Na mimi bila hiana yoyote, kila kata katika kata 18 nitatoa mifuko 40 40 ya simenti. Lakini nyumbani ni nyumbani, nyumbani ni nyumbani. Wakati ananiambia hayo maneno, alikuwepo mstahiki meya wa jiji la manispaa ya Ilemela. Akaniambia, bwana, na mimi ninaomba, nina kata 19 na wewe ndio mwana wetu, uchungu wa mwana. Nikamwambia hivi, na wewe nitakupa mifuko 40 40 kila kata. Bahati nzuri tuna wasomi hapa. Ninaomba mjumlishe ni mifuko mingapi na thamani, ili baadaye nitamke kwa ujumla. Lakini kabla ya hapo, na mimi kwa hisani, unajua hata ukiwa na watoto wako watatu, una machungwa mawili, umeamua kugawa kwa upendeleo bila wao watoto kujijua, utampa mtoto ambaye sio wako na mwingine utampa sio wako, yule wengine utawaambia mkatieni mwenzio. Wao watakapokata watakata nusu nusu, hivyo mwanao atapata kitu kingapi? Kizima. Sasa na mimi bahati nzuri kule Ilemela nina magari, nina ujenzi, naendelea kujenga maeneo ya Malaika, nina tipa kule, kila kata nitatoa mchanga. Matipa yangu ni ya cubic mita 19. Naamini tripu mbili zitatosha kufyatua. Kwa hiyo nitatoa tripu mbili kwa kata 19. Hata zile za visiwani tutatafuta namna gani ya